Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Mimi kidogo natoka katika upande wa mada ya swala kuja katika
Tulipenda sana swali liwe ndani ya mada, kwa sababu ukiuliza swali nje ya mada
hiyo hiyo, lakini katika udhu hiyo
ndio ndani ya swala.
katika swala udhu, ikiwa endapo labda umeshachukua udhu,
Na
wakati huo umeshachukua udhu, wewe ukiwa hujavaa viatu, unatembea, katika kutembea ukakuta ukakanyaga kinyesi chenye asili ya ubichi ama kikavu, je, hukumu yake ni nini?
ukishatia udhu,
Umeshachukua udhu.
hukumu yake ni kwenda kuosha ile sehemu iliyoshika najis na ukaendelea na ibada yako. Haihitajiki tena ukatie udhu. Kwa sababu gani? Kwa sababu udhu hauchanguliwi kwa kuguswa na najis. Udhu unachanguliwa kwa kutokwa na najis. Allahu taala aalam. Naona wakati umekuwa umekwisha kutokana na time yetu tuliojiwekea kwamba na nusu iwe, kwa sababu watu wengine wanarudi makazini, wasio na uzito kusikiliza walau kwa uchache kupata faida. Wale wenye maswali inshallah private tutaonana, au ikija siku yake ya mada tutauliza inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya machache, tuwe miongoni wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka ghafurur rahim wa najjina minal hammi.